Mheshimiwa Bunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Aida Khenani. Wabunge ambao sasa changamoto ni kwamba hapa leo huwa nakuaga na orodha ya wale waliochangia, leo sina. Kwa hiyo nitaangalia kwenye ushauri niliopewa. Kuna wabunge ambao nimetajiwa hapa ambao hawajapata nafasi za kuchangia. Mheshimiwa Leonard Chamriho, Dr. Leonard Chamriho, Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla, Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, ndio nimeambiwa hawajawahi kuchangia, na Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa. Kwa hivyo kama kuna ambaye amechangia kati ya hawa nipeni taarifa, lakini tutakaomaliza nao ni hawa ambao hawajawahi kuchangia. Mheshimiwa Aida Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Leonard Chamriho. Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi nichangie azimio hili ambalo liko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kusema hakuna mtu anapinga uwekezaji kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, hakuna mtu ambaye haoni umuhimu wa kuwekeza leo kwenye taifa letu, hasa kwenye bandari. Na ningependa niwakumbushe wabunge wenzangu, kipindi tuna kambi rasmi ya upinzani hapa bungeni, ushauri wetu miaka yote tulisema bandari yetu inaendeshwa kwa hasara, na tukashauri kwamba ni vizuri tukaona utaratibu mwingine wa kuruhusu sekta binafsi. Leo tunapotaka kushauri, hatusemi shida ni uwekezaji. Tunachotaka kujua masharti ya kwenye huo uwekezaji yana faida gani kwa taifa letu, yana faida gani kwa Watanzania, yana athari zipi kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, mimi sio mwanasheria kama wewe, na vifungu vilivyopo yawezekana ni swala la kutoelewa hivyo hivyo huko nje. Ilikuwa ni swala la elimu ifanyike kwanza kabla kuleta hapa ndani. Mheshimiwa Spika, ukitazama malalamiko ya Watanzania ndio waliotufanya sisi tuko hapa leo. Bandari tunayoizungumzia ni bandari yao. Tunaofanya maamuzi leo.
Mheshimiwa, samahani kidogo, waheshimiwa wabunge, naongeza nusu saa ili tuweze kukamilisha kazi hii.
Mheshimiwa Spika, jambo lolote lenye nia njema linakwenda na dhamira njema. Inawezekana wengi waliopo huko ambao wanalalamika ni kwa sababu aidha, kama tunavyosema hapa, mtu akikiona kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 4, kwa hali ya kawaida ibara ya 23 ya mkataba wetu, na hapa ndani tumeona Mheshimiwa Spika, wabunge tunavyochangia, wapo wanaosema si mkataba, bado wanazungumzia makubaliano. Huko nje unaweza ukaona pia na wao wanaelewa nini kuhusu hili jambo ambalo linazungumzwa leo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu nia njema ya hili jambo, yale maeneo ambayo tunasema yanahitaji kutolewa ufafanuzi, yatolewe ufafanuzi kwa nia hiyo hiyo njema. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Aida, kwa nia hiyo hiyo njema, hicho kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4 ulichokitaja, huko nje wanakisema kana kwamba ni Tanzania tu ndio inabanwa, ndio haiwezi kutoka. Lakini kifungu hiki hapa kinasema the state parties shall. Maana yake Dubai pamoja na Tanzania kila mmoja wapo haruhusiwi. Ukikisoma chenyewe tu peke yake, lakini wao wanakiweka kana kwamba ni Tanzania peke yake ndo haiwezekani. Kwa hiyo nadhani unacho na wewe hapo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Kinazungumzia pande zote mbili.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Eneo linalowekezwa ni Tanzania na wanaoumia ni Watanzania, kwa sababu wanajua athari zitakazotokea si kwao. Yaani endapo kama itatokea, wao labda wamechukua muda mrefu, kwa sababu ni swala la uelewa tu kama ninavyozungumza. Wamechukua muda mrefu. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, unaposema hawataruhusiwa kujitoa iwe Dubai au Tanzania, wakati huo jambo la kwanza ambalo Watanzania walitamani kuliona, wanakuja kuwekeza wapi, kwa muda gani? Hayo mambo kama yangetolewa ufafanuzi mapema, Mheshimiwa Spika, yasingetufikisha hapa. Mheshimiwa Spika, kwa nia hiyo hiyo njema, ninashauri serikali, wananchi wanapotoa mawazo yao Wachukuliwe kwa nafasi yao kama Watanzania, wajibiwe kikamilifu ili waweze kuelewa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hiyo hiyo kwamba kwa muda ambao mimi nimekuwepo kwenye kamati iliyoundwa
Taarifa. Taarifa.
naisubiri.
Inatokea wapi? Mheshimiwa Aida Khenani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa dada, nilitaka tu kumpa taarifa dada yangu Khenani ambaye namheshimu sana. Bunge hili halipingani na Watanzania wanachokisema. Bunge hili linasema tu, linamwonya tu muhuni mmoja ambaye yeye mwenyewe anamjua, ambaye wanawake wa hapa wakina mama wametengenezwa kwa miaka 30 kwa sababu ya maslahi yake binafsi, leo kila siku wako mahakamani. Sasa kwa hiyo bunge hili linamzungumzia huyo, lakini wa mawazo ya Watanzania bunge hili limepokea na umewasikia wakati wote wa bunge hawa, lakini muhuni huyo mmoja ni lazima tushughulike naye.
Mheshimiwa Aida Khenani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, kulingana na uzito wa jambo lililopo mbele yetu, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, nikiendelea kuwapongeza Watanzania waliotoa maoni yao, wakaondoa hofu, wakasema hofu zao, na ndio hofu ambayo na mimi mbunge ninayezungumza hapa ni kubwa sana kwangu. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia hii ibara ya 23, kama kweli kuna loophole ambayo sisi tunaweza tukafanya negotiation, kulikuwa na haja gani ya msisitizo huu kwenye ibara ya 23 kifungu kidogo cha 4? Hiyo ndio hofu ya Watanzania wengi, Mheshimiwa Spika. Msisitizo ule ulikuwa ni wa nini? Mheshimiwa Spika, kwa sababu tuna haki ya kutoa maoni yetu kwa mujibu wa katiba yetu ambayo ndio msingi.
Taarifa.
Leo tunaposema kutakuwa mikataba mingine, sawa, tunakubali hiyo mikataba mingine ambayo itaendelea, labda mkataba wa pili au wa tatu, lakini msingi wake ndio huu tunaojadili leo. Sasa mimi nilichokuwa nataka kufahamu, Mheshimiwa Spika, kama ndio kuna eneo ambalo tunaweza tukaruhusu mazungumzo, yani kwamba tumeona huu mkataba hawa DP World kwamba kuna shida fulani ambayo sisi tunaona labda upande wa makusanyo, labda eneo ambalo tuliwapa, kama tunaweza kukutana nao tena kuzungumza, Watanzania wanataka kujua. Ni vizuri sasa serikali iseme eneo hili pamoja na kuandikwa hii ibara, ibara hii inatupa nafasi nyingine. Ni Watanzania wangapi wanajua kuhusu hilo jambo?
Sawa, asante sana. Eneo la makusanyo ni mikataba ijayo, kwa hiyo sisi hatujui.
Ndio hiyo nazungumzia, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, kuna taarifa kutoka kule nyuma. Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Spika, alikuwa naomba nimpe taarifa tu mzungumzaji rafiki yangu Mheshimiwa Aida kwamba kifungu hiki ukikisoma vizuri cha 23, ukisiposoma cha 4 tu ukaanza kuanzia cha kwanza mpaka kile cha 4, hakina shida yoyote. Na kifungu hiki Mheshimiwa Spika kinavyosomeka hapa ndivyo kinavyosomeka hivyo hivyo kwenye mkataba, kwenye makubaliano ya aina hii ya mkataba bomba la mafuta, na ni kifungu cha 24 hivyo hivyo kifungu kidogo cha 4. Nakushukuru Mheshimiwa.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Aida Khenani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei taarifa yake. Tunawezaje kusaini kitu ambacho hatukijui? Ndio hofu yangu mimi hiyo, na Watanzania wengine waondolewe hii hofu. Mheshimiwa Spika, wakati tuna
Kwa sababu wewe uko hapa ndani, mimi nataka kuiondoa hiyo hofu yako. Wewe una hofu gani Mheshimiwa Aida?
na muda wangu bado upo.
Unalindwa, ukizungumza na mimi unalindwa, ambao ulindwi ni ule kule. Hofu yako mimi nataka niiondoe. Wewe una hofu gani Mheshimiwa Aida? Wewe una hofu gani?
Mheshimiwa Spika, hofu kubwa iliyopo, kwanza kuna mikataba ya hovyo mingi kama taifa ambayo tumewahi kuingia huko nyuma, mingi sana. Kwa hiyo unapokuja mkataba mwingine mkubwa kama huu, lazima hofu iwepo, Mheshimiwa Spika. Lakini Watanzania leo tunapotaka kupitisha ile azimio, Mheshimiwa Spika, wanayo historia na kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 aliyoizungumza. Leo tulikuwa na haki ya kuambia Watanzania alichokizungumza hayati Dr. John Pombe Magufuli kina utofauti gani na hiki ambacho leo tunakwenda kukiingia. Lazima watu wajue, Mheshimiwa Spika, wana kitu gani leo tunapokwenda kupitisha kitu kama hiki.
Mheshimiwa Aida, mimi nakusikiliza ili hofu ile ya Watanzania natamani, kwa sababu mwishoni kanuni zetu ile ya 111 inatupa nafasi kama bunge kupitisha mkataba huu, kupitisha baadhi ya vifungu au kukataa kabisa. Sisi kama bunge tunaruhusiwa vyote vitatu.
Navyotaka mimi nielewe hofu yako ili na Watanzania tukitoka hapa tuwe tumeelewana. Ukiweka kwa jumla, mimi nina nafasi ya kufafanua hofu yako. Ya kwao naweza nisipate nafasi. Lakini na wewe ukiweka jumla, basi nitakuacha na wewe utatoka hapa ndani ukiwa na hofu, na wakati kura utapiga wewe hapa ndani. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, labda niseme tu kwanza kura yangu ni ya hapana. Mheshimiwa Spika, haya mazingira tunapoyaweka hapa, Mheshimiwa Spika, hao ambao wanatamani kuelewa ni Watanzania. Maamuzi yanayokwenda kufanyika yanafanyika kwa niaba ya Watanzania. Na ndio maana anasema ili jambo lihitaji mjadala mpana sana kwa maslahi ya taifa. Mpana sana. Ili watu ambao wanaweza kutoa ushauri wao, watu ambao wanatakiwa kuondolewa hofu zao waondolewe. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata kwenye wadau, tukiwa tu kwenye kamati, namna ambavyo hili tangazo lilitolewa la wadau, wadau tuliwapata ni wachache sana, kiasi kwamba tulipaswa tupate mawazo ya watu wengi ili kama bunge tujue tunasimama wapi. Ni kweli Mheshimiwa Spika, si hatuhusiki na kusaini mkataba, lakini kama bunge ni wajibu wetu kuisimamia serikali na kuikosoa serikali. Ndio maana yale maeneo ambayo tunaona kwetu bado yana hofu, ambao bado yana changamoto, lazima tuyaseme. Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Aida Khenani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika, si utaratibu wa mimi kusimama, lakini nataka nimsaidie tu Mheshimiwa Aida. Hicho hofu alikuwa nayo kwenye kifungu hicho Article 23(4) alitakiwa kisome mpaka mwisho. Anakisoma maeneo yale ambayo anaona ni magumu, lakini akija mpaka mwisho kinaeleza vizuri tu, notwithstanding the foregoing, any dispute between the state parties in respect of such circumstances shall be dealt with accordance with the requirement of Article 20 of this agreement. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, kifungu hichi kinasoma pamoja na Article 20 ambacho ni disputes na settlement. Kwa hiyo hofu hiyo dadangu itoe, tatizo lolote litamalizwa na Article 20. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena na taarifa zinazoendelea, na kwa sababu kiongozi wangu pia namheshimu sana, nimepokea taarifa yako, lakini nataka kusema Mheshimiwa Spika, kama umesema sheria zitakazotumika kusuluhisha migogoro ni za Tanzania, kwa nini tunakwenda kusuluhisha South Africa? Hayo ndio maeneo ambayo Watanzania wa kawaida wanajiuliza mambo kama hayo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa zimeshaisha tatu. Taarifa kwake. Kwa sasa hizi mimi ndo naruhusiwa kuongea naye. Mheshimiwa Aida, wacha nikufafanulie kwenye hilo eneo. Ni hivi, huu mkataba kwa sababu ni kati ya nchi mbili. Nchi mbili huwezi kuchagua sheria za nchi mojawapo. Unachagua wewe nchi ipi duniani huko ama sheria zipi huko duniani mtazitumia. Kwa hiyo hofu hiyo ni kuondoe kwa namna hiyo, kwa sababu huu mkataba huu ndio unaozungumzia mtaenda Afrika Kusini. Ile mikataba mingine ile humu nako kumeshatajwa kwamba tutatumia sheria zetu wala hatutoki popote. Hata kama tutaenda huko tutatumia zetu. Nimeona nikufafanulia hapo, si umesema una hofu. Kwa hiyo na mimi nataka nikutoe kabisa hofu yako. Hata kama utapiga hapana ni haki yako, lakini hofu iwe imekuondoka.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na niendelee kusema kwamba kwa sababu ni haki yetu kusema, kushauri, maamuzi najua tutafanya kwa wingi, mtaamua, lakini lazima tutaelekeza kwenye yale maeneo ambayo tunaona kwetu yana changamoto. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kutoa maoni kama Mtanzania, kwa kuonyesha kwamba mambo haya lazima mbele tuangalie, kuna mambo yanaweza kutokea. Ni haki yake kama Mtanzania, kama kiongozi wa chama. Na sisi tunasema tusipotoshe kama wanavyosema huko nje wanapotosha. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe hakuzungumza juu ya mgawanyo wa Tanganyika na Zanzibar.
Sekunde 30. Sekunde 30 malizia.
Tusipotoshe mambo hayo, Mheshimiwa Spika. Wote wana clip walisikia, wasipotoshe kwa makusudi. Yule ni kiongozi wa chama, anastahili heshima yake kama anavyoheshimu viongozi wengine, na sio lugha zinazotumika humu ndani.
Hebu ngoja jamani, mimi namlinda mchangiaji. Mheshimiwa Aida Hawa wamepotosha. Wewe unaujua ukweli. Hebu sema alichosema ili na wewe kiingie kwenye rekodi kwamba ndicho alichokisema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Alichozungumzia kwamba kwenye maamuzi haya, kwenye mkataba huu, ni vizuri kuchukua tahadhari. Ni vizuri kuchukua tahadhari. Na tahadhari ni jambo la kawaida. Kabla hujafanya maamuzi lazima uchukue tahadhari.
Mheshimiwa Aida, ngoja ngoja. Waheshimiwa bunge, mimi namlinda. Mheshimiwa Aida, mchango uliokuwa nasema watu wamepotosha wabunge wengine ni kuhusu hoja ya Mheshimiwa Rais kutoka Zanzibar na Mheshimiwa Waziri kutoka Zanzibar. Pale wewe umemsikia nini akisema Mheshimiwa Mbowe? Rekebisha hiyo kwa sababu umesema wamepotosha. Sasa mimi nataka kuelewa kutoka kwako, wewe ulivyomsikia kasemaje hoja hiyo ili taarifa zetu za bunge zikae sawa.
Mheshimiwa Spika alisema inaweza kuleta hisia. Na clip hapa ninayo.
Basi wako sahihi. Amesema yeye kwamba inaweza kuleta hisia.
Hapana, hapana, hapana Mheshimiwa Spika. Hapana, hapana.
Ni kama walivyosema hofu zao. Kwani tumezibishia za wananchi? Si tumefafanua?
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida umesema amesema zinaweza kuleta hisia. Maana yake amesema inaweza kuleta hisia. Hisia zinaweza kuwa zake au za watu wengine. Kwa hivyo yeye ndo kazisema. Kwa hivyo wako sahihi, hawajapotosha alichokisema.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo hili likienda hivyo, jambo hili likienda hivyo si sawa.
Mheshimiwa Aida, ujue unaposisitiza nitakwambia ufungue kwenye simu tumsikie alichosema.
Niko tayari kufungua.
Fungua. Fungua. Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, wakati anaendelea kutafuta, kaa tu mheshimiwa, tafuta taratibu, wala sina haraka.
Sasa hivi tu hapa Mheshimiwa Spika, wala
Wakati tunasubiri ili tusipoteze muda, nimeletewa wale waliochangia kama nilivyokuwa nimesema nataka kutenda haki. Mheshimiwa Chamriho amechangia mara moja, Mheshimiwa Mnyeti mara tatu, Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa mara mbili, Mheshimiwa Kigwangalla hajachangia kabisa. Kwa hiyo katika orodha hii tunaweza kuchangiwa na Mheshimiwa Chamriho na Mheshimiwa Kigwangalla. Mheshimiwa Dr. Leonard Chamriho, au umeshaipata?
iko tayari.
Haya, tuweke. Shusha hiyo maiki alafu weka.
Sasa nyie kama msikii, sikiliza.
Weka sehemu hapo ya maiki. Kama mimi ninavyozungumza tutaisikia. Sio hapo unapoweka maiki, unakozungumzia wewe huko.
Tunawaletea uchambuzi wa awali wa mkataba wa ushirikiano kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji wa bandari Tanzania kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai.
Sasa tupeleke kwenye hoja yake kuhusu rais kutoka Zanzibar.
Wote mtatambua kwamba
Usituwekee yote, hatuwezi kuwa na huo muda. Wewe tutafutie kwenye hoja yako uliosema wabunge wamepotosha, kwenye hoja yake ya kuhusu rais kutoka Zanzibar na waziri kutoka Zanzibar. Itafute tu taratibu, mimi nimekupa muda. Itafute tu taratibu.